Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine, unaweza kushare watu wengine, kuwashirikisha watu wengine unaopenda, ili na wenyewe pia waweze kufaidika na haya mafundisho, na Mungu atakubariki sana kwa kufanya hivyo. Wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel langu ni Amon Mandele. Tafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa kwa jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba Mungu anaangalia leo unafanya nini. Mungu anaangalia leo unafanya nini. Mungu anaangalia leo unafanya nini. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kusonga mbele, wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya mambo waliyofanya siku za nyuma, kwa sababu ya mambo waliyofanya siku za nyuma ambayo yamkini yalikuwa ni chukizo mbele za Mungu, yalikuwa kinyume na Mungu anavyotaka. Kumbuka tunajifunza kichwa cha ujumbe sababu Mungu anaangalia leo unafanya nini. Leo unafanya nini? Leo unafanya nini? Leo unafanya nini? Kuna watu ambao wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma. Kuna watu ambao wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo ya zamani, kwa sababu ya mambo ya jana, kwa sababu ya mambo ya juzi, kwa sababu ya mambo ya mwaka jana ambayo hakwenda vizuri, ambayo hakwenda vizuri. Kumbuka kwamba Mungu anaangalia leo unafanya nini. Na ndio maana wakati wote ule unapochukua hatua ya kugeuka, Mungu anaanza na wewe na kusonga mbele. Wakati wote unapochukua hatua ya kutengeneza, Mungu anaanza na wewe na kusonga mbele. Kwa Mungu anachoangalia sana ni leo unafanya nini. Haijalishi jana ulifanya nini, haijalishi jana ulifanya nini. Inawezekana ni kweli ulifanya machukizo mengi sana. Inawezekana kweli ulifanya maovu mengi sana. Inawezekana kweli ulifanya mambo mabaya mengi sana. Inawezekana kweli ulifanya dhambi nyingi sana. Lakini Mungu anachoangalia ni leo unafanya nini. Na ndio maana Musa alipoulizwa, nikienda kule watakaponiuliza huyo Mungu jina lake anaitwa nani? Mungu akasema mimi ni niko ambaye nipo. The I am who I am. Hakusema kwamba mimi niliyekuwepo na nitakaye niliyekuwepo. Anasema mimi niko ambaye niko. The I am who I am. Mungu anaangalia leo unafanya nini. Haijalishi maisha yako ya jana yalikuwaje kweje. Inawezekana ulikuwa mkengeufu, inawezekana ulikuwa ni mkaidi, inawezekana ulifanya maovu mengi, ulifanya dhambi nyingi, lakini Mungu anachoangalia leo unafanya nini? Leo unafanya nini? Kuna watu wameshindwa kujisamehe wenyewe na kumruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yao. Mungu yuko tayari kuanza na wewe kwa upya wakati wote ule unapoamua kuanza kwa upya. Mungu yuko tayari kuanza na wewe kwa upya wakati wote ule unapoamua kugeuka na kuanza kutembea kwenye njia zake. Mungu anaangalia leo unafanya nini. Kwa mambo ya jana yasikuzuie wewe kusonga mbele, yasikuzuie wewe kusonga mbele. Kumbuka Mungu anachoangalia ni leo na sio jana. Mungu anachoangalia ni leo na sio jana. Mungu anachoangalia ni maamuzi yako unayofanya leo, maamuzi yako unayofanya leo. Mungu yuko tayari kubadilisha historia yako ukiamua leo. Mungu yuko tayari kubadilisha historia yako. Haijalishi historia ya zamani ilikuwa namna gani, haijalishi historia ya maisha yako ilikuwa mbaya namna gani. Mungu anachoangalia ni leo. Leo unachukua maamuzi gani? Leo umeamua kugeuka, Mungu anaanza na wewe kwa upya. Mungu anaanza na wewe kwa upya. Na nasahau mambo yote yaliyopita. Nasahau mambo yote yaliyopita. Unaanza na Mungu kwa upya kama vile hakuna kitu ambacho uliwahi kufanya. Mungu anachoangalia ni leo. Mungu anaangalia leo unafanya nini. Historia ya nyuma isiyo sababu ya wewe kutosonga mbele. Historia ya nyuma isiyo sababu ya wewe kutokupiga hatua.
Kuna watu ambao historia mbaya ya maisha yao imekuwa sumu ya maisha yao ya leo, imekuwa sumu ya maisha yao ya sasa. Usimruhusu adui akaharibu maisha yako kwa sababu ya historia mbaya. Unapotengeneza na Mungu, unapotambua kwamba ulikuwa unapotea, unapotambua kwamba ulikuwa umekengeuka na kutengeneza mbele ya Mungu, mbele za Mungu kwamba Mungu, naomba unisamehe, nimefanya yaliyo machukizo mengi, nimefanya uovu mwingi, lakini leo nimetambua, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Mungu wetu ni mwingi wa huruma, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Tunapotubu Mungu anasikia. Amesema kwamba Biblia imesema kwamba yeye huyafuta maovu yetu yote, huyafuta maovu yetu yote, hufuta dhambi zetu zote, hufuta maovu yetu yote. Mungu yuko tayari wakati wowote ule kufungua kurasa mpya wa maisha yako, lakini wewe una jukumu la kufanya. Unahitaji kumruhusu huyu Mungu afungue kurasa mpya wa maisha yako. Mungu anachoangalia ni leo, anaangalia leo unafanya nini, leo unachukua maamuzi gani, leo ndicho anachoangalia. Usiruhusu maisha yako ya zamani, usiruhusu historia yako kuharibu maisha yako ya sasa, kuharibu maisha yako ya sasa. Wakati wowote ule Mungu yupo tayari kukupa nafasi nyingine. Ni maamuzi yako tu ambayo unatakiwa kuyafanya, kwamba nahitaji kugeuka, nahitaji kugeuka. Ni kweli nilikuwa naishi hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini Mungu nimetambua, ninaomba nisamehe, ninaomba nisamehe. Fungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Mungu atasema ndio mwanangu, nimekusikia, ndio mwanangu, nimekusikia. Usiangalie ya jana, bali angalia kuanzia sasa, wewe umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, na tazama kila kitu kimekuwa kipya, na kila kitu kimekuwa kipya. Na unapotengeneza na Mungu, unapoomba toba na rehema mbele za Mungu, amini ya kwamba umesamehewa. Amini ya kwamba historia yako mbaya Mungu amekwisha ifuta, amekwisha ifuta. Mungu anachoangalia ni leo. Leo unafanya nini? Ndicho ambacho Mungu anaangalia. Anaangalia leo unafanya nini. Haijalishi maisha yako ya huko nyuma ulifanya nini. Unapogeuka leo, unapochukua hatua leo, unapotubu leo, unapotengeneza na Mungu leo, Mungu anaanza na wewe kwa upya. Mungu anaanza na wewe kwa upya. Mungu anaanza na wewe kwa upya. Haijalishi ulijichafua huko nyuma kiasi gani, haijalishi ulifanya uovu gani huko nyuma. Na wanasema siku zote, hata Hitler ambaye alichinja Wayahudi, aliua Wayahudi milioni 6, kama ingefika wakati akajutia hayo aliyofanya na kusema Mungu naomba nisamehe, Mungu angemsamehe na angefungua ukurasa mpya wa maisha yake. Kwa hakuna jambo lililo gumu ambalo Mungu hawezi kulisamehe. Ulifanya uovu wa namna gani, hiyo sio issue kwa Mungu. Mungu anachotaka utambue hilo na ujue kwamba ulikuwa umekengeuka, utambue kwamba ulikuwa unapotea. Tengeneza, mwambie Baba naomba nisamehe, Baba naomba nisamehe. Enzi za ujinga nimefanya uovu mwingi, nimefanya upumbavu mwingi, lakini leo hii nimetambua, ninakuja kwako, ninaomba nisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie. Mungu anasema karibu mwanangu. Na ndio maana hata mwana mpotevu alipotoka huko akaenda kufanya anasa, akaenda kufanya anasa. Kwa tafsiri nyingine, maanake alifanya uovu mwingi, alifanya kama ni uasherati, alifanya kwelikweli, kama ni vitu vya ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, alifanya vitu vingi, lakini baadaye akili yake ilivyokaa vizuri, akasema kwa nini mimi nateseka? Wakati fedha alizokuwa ameondoka nazo zilivyoisha, akili yake ikakaa vizuri. Wakati akiwa anakula chakula cha nguruwe, akili yake ikakaa vizuri, akasema kwa nini mimi nateseka? Nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Kule nyumbani kwa baba yangu wapo watumwa wengi wanakula na kusaza, kwa nini mimi nateseka nakula chakula cha nguruwe? Nitarudi kwa baba yangu. Ndio maana mpotevu alijutia maisha aliyokuwa nayo, na Mungu akawa yuko tayari kuanza na yeye kwa upya. Aliporudi kwa babake, babake alimkimbilia na kumkumbatia, na wala kuuliza maswali juu ya maisha yake ya zamani, maisha yake ya zamani, maisha ya huko alikokuwa. Alichokuwa natamani ni kurudi kwa baba. Na wewe unachotakiwa kufanya ni kurudi kwa baba. Ni kweli umejitumikisha kwenye anasa nyingi, umejitumikisha kwenye uovu mwingi, lakini Mungu anachotaka leo unafanya nini? Mungu anaangalia leo unafanya nini? Leo unaamua nini? Leo unaamua nini? Leo unaamua nini? Usiruhusu historia ya zamani, usiruhusu historia ya zamani kuwa sumu ya maisha yako ya leo. Usiruhusu maisha yako ya zamani kuharibu maisha yako ya leo. Maisha yako ya leo. Chukua maamuzi sahihi leo. Fanya maamuzi sahihi leo. Fanya maamuzi sahihi leo. Fanya maamuzi sahihi leo. Kuna watu ambao walikuwa na historia mbaya mno ya maisha yao, wamefanya uovu mkubwa, Lakini pale walipotambua na kusema kwamba nilikuwa napotea, wakatengeneza, Mungu asako sasa ni watumishi wakubwa, sasa ni watumishi wakubwa. Mungu anakumbuka mambo ya zamani yale. Mungu alikwisha fungua ukurasa mpya wa maisha yao, alikwisha fungua historia mpya ya maisha yao. Ni kweli zamani walijichafua, ni kweli zamani walifanya mambo maovu mengi, lakini Mungu anachoangalia leo, leo unafanya nini? Leo unachukua maamuzi gani? Leo unachukua maamuzi gani? Wapo watu wengi, narudia tena, ambao historia yao ya maisha ni mbaya, lakini leo ni watumishi wa Mungu wakubwa. Leo ni watumishi wa Mungu wakubwa. Mungu anachoangalia ni leo unafanya nini. Tunaposoma kwenye Isaya 43, ambayo Isaya 43:18 mpaka 19 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Hamtalijua sasa? Usiruhusu historia ya zamani kuharibu maisha yako kwa leo. Bado tumaini lipo. Haijalishi historia yako ni mbaya namna gani, bado tumaini lipo. Mungu ni niko ambaye niko. Mungu anaangalia leo unafanya nini. Mungu anaangalia leo unaamua nini. Mungu anaangalia leo unaamua nini. Ndicho ambacho Mungu anaangalia, alafu anaanza na wewe kama vile hakuna kitu kilichotokea huko nyuma. Kwa hiyo Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya kwanza, wala msitafakari. Mungu anachoangalia ni leo unachukua maamuzi gani, ni leo unafanya nini. Kwa unachofanya leo ndio cha msingi zaidi kuliko mambo uliyofanya zamani. Wafilipi 3:13 anasema, ndugu zangu, Paulo anasema, ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele yangu. Nikiyasahau yaliyo nyuma. Anasema ninafanya neno moja tu, neno moja tu. Manake kitu anachofanya Paulo ni kitu cha msingi. Anafanya neno moja tu, akiyasahau yaliyo nyuma, akiyasahau yaliyo nyuma, sahau yaliyo nyuma. Maana Mungu anaangalia leo unafanya nini, leo unafanya nini. Inawezekana jana uliharibu, jana uliharibu, maeneo ulioharibu jana, tengeneza leo. Maeneo ambayo kufanya vizuri jana, tengeneza leo. Amua kugeuka, amua kugeuka na kufanya yale yanayomtukuza Mungu. Mungu anaangalia leo. Mungu anamwangalia leo. Unapochukua maamuzi leo na kumwambia Mungu, naomba nisamehe. Ni kweli nimefanya uovu mwingi, nimefanya uharibifu mwingi, nimejichafua kwenye maeneo mengi, lakini nimetambua leo ninakuja kwako. Mungu anafungua ukurasa mpya maisha yako. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya maisha yako. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya maisha yako. Madamu umeshindwa, unaendelea kutafakari historia yako mbaya ya maisha, Mungu hataweza kufanya jambo jipya. Kama nataka Mungu aweze kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, sahau yaliyopita. Angalia leo unafanya nini. Tengeneza na Mungu wako, songa mbele. Tengeneza na Mungu, songa mbele. Mwambie Baba, naomba nisamehe, nimekukosea kwenye maeneo mengi, nimekufanya uovu mwingi, nimekufanya machukizo mengi. Leo hii nimetambua, kama mwana mpotevu alipotambua, kwa nini nateseka, kwa nini nateseka, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Na Mungu na baba yake alipomwona kwa mbali, alimkimbilia na akamkumbatia. Na Mungu siku hii ya leo utakapofanya maamuzi ya dhati, maamuzi ya dhati kutoka ndani ya kwamba nimetumikishwa na dunia kwa muda mrefu, sasa ninarudi kwa baba yangu. Mungu atakupokea, atakukumbatia, atasema karibu, karibu mwanangu mpendwa, ulikuwa umekufa, sasa umefufuka, ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Tunamhitaji Mungu wa leo. Mungu anachoangalia ni leo unafanya nini. Jina lake ni Niko ambaye niko, the I am who I am. Yeye ni Niko ambaye niko. Anachoangalia ni leo. Haijalishi jana ulifanya nini, haijalishi historia jana ilikuwa ya namna gani. Mungu anachoangalia leo unachukua maamuzi gani, alafu na kusonga mbele kwenye upya wako na kuendelea kusonga mbele ukiwa na Bwana, ukiwa na mfalme wa wafalme. Anachoangalia Mungu ni leo. Paulo anasema kwamba ninachoangalia ni jambo moja, natenda jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Sahau yaliyo nyuma, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele. Unaweza kuibadilisha kesho yako, lakini jana yako huna uwezo wa kuibadilisha. Unaweza kuibadilisha leo yako, lakini jana yako huwezi kuibadilisha.
Kesho yako ni muhimu zaidi kuliko jana yako. Leo yako ni muhimu zaidi kuliko jana yako. Unachotakiwa kufanya leo kina mchango mkubwa, kina mchango mkubwa katika maisha yako ya baadaye. Kesho, maisha yako ya baadaye yanategemea leo. Maisha yako ya baadaye yanategemea leo unafanya nini. Usitegemee kwamba maisha yako ya baadaye yatakuwa mazuri kama leo hufanye vizuri. Fanya vizuri leo ili baadaye iwe nzuri. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu anaangalia leo. Historia mbaya ya maisha yako, historia mbaya ya maisha yako, mambo ambayo hayakwenda vizuri jana, isiwe sababu ya isiwe sumu ya maisha yako ya leo. Mungu anachoangalia unafanya nini leo. Hicho ndio cha muhimu zaidi. Unafanya nini leo? Unafanya nini leo? Jana inawezekana kweli kufanya vizuri, lakini leo unafanya nini? Inawezekana kabisa ulikuwa umekengeuka jana, maisha yako ya nyuma hayana historia nzuri, lakini Mungu anachoangalia leo. Ukiamua kugeuka leo, ukiamua kubadilisha mfumo wa maisha yako leo, Mungu anaanza na wewe kwa upya. Mungu anatengeneza historia mpya ya leo, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanakuwa yamepita na kila kitu kinakuwa kipya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba mbarikiwa, na kama pia una marafiki zako washirikishe mafundisho haya ili na wenyewe pia waweze kubarikiwa. Ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Roho Mtakatifu akusaidie kufanya maamuzi sahihi juu ya maisha yako. Shughulikia leo, shughulikia leo, shughulikia leo. Kesho hauna uwezo wa kuibadilisha, jana hauna uwezo wa kuibadilisha, lakini kesho yako una uwezo wa kuibadilisha, leo yako una uwezo wa kuibadilisha, katika jina la Yesu,